Ikiwa na maana kwamba
Najua wanawake wakiwezeshwa tunasema kwamba tunaweza. Wamama hawa nao wamekuwa na uhitaji wa kutamani kuona kwamba wanafanya vitu vya kuwaingizia kipato. Tunahitaji kuwa na uchumi. Sisi wilaya yetu tumedhamiria kuanzisha mradi wa kiwilaya UWT. Kwa hiyo tumeona kwamba ni muhimu hawa mama wapate mafunzo. Hawa ndio watakuwa watendakazi katika mradi wetu. Tukifungua kiwanda, hawa watakuwa ni wafanyakazi. Humu utapata wataalamu waliopikwa na SIDO, taasisi ya serikali inayoeleweka.
SIDO tuna mafunzo mengi ambayo yanalenga upatikanaji wa matokeo ambayo tunatoa kwa wananchi. Katika mwezi huu tumekuwa na mafunzo ya wiki 3 ambayo tulikuwa tuna washiriki 400 ambao wanatoka Chama cha Mapinduzi.
Tulijifunza jinsi ya kutengeneza sabuni aina mbalimbali ambayo kuna aina mbili, ambayo sabuni ya vipande na sabuni za maji. Ila kwenye sabuni za maji kuna aina mbali ambayo kuna hand wash, dawa za chooni na za usafi, kuna shampoo na sabuni nyingine za kuogea za maji. Pili, tukawa tuna sabuni za vipande, tulifundisha jinsi ya kutengeneza sabuni ya vipande, kuchanganya mafuta na caustic soda solution na kuweka kwenye umbo ambalo baadaye tunaweka kukata na kupata shepu ya sabuni husika.
Lengo ni kuhakikisha kwamba wananchi wanaweza kupata taaluma mbalimbali na juzi mbalimbali ambazo zitasaidia kuanzisha biashara na viwanda.
Utakuwa na mchango mkubwa kwa sababu nitakuwa nimeshaongeza kipato na kusaidia familia yangu kwa matumizi mbalimbali ya mfano kusomesha watoto na mambo mengine, mahitaji ya nyumbani.
Katika hizi siku zote za mafunzo, akina mama wameondoka na ujuzi na utaalamu. Ujuzi huu na utaalamu utawasaidia sana katika kuanzisha biashara na viwanda. Biashara na viwanda watazoanzisha zitasaidia sana kupata kipato na kupunguza umaskini.
Kwa hiyo na matumaini kwamba nitaenda kutengeneza bidhaa nzuri kabisa ya kujipatia kipato. Hivyo naambia SIDO tunashukuru sana kwa mafunzo waliotupatia.
Wamama wa Iringa pamoja na mama wa Tanzania kwa ujumla, nasema kwamba kwa sisi wanawake tunaitaka uzalishaji wa viwanda vidogo vidogo ama ujasiriamali, naomba waende SIDO.
Katika kuendeleza biashara, katika kusimamia biashara, katika kufanya biashara, ujuzi na utaalamu ni muhimu sana. Ujuzi na utaalamu utaupata kupitia mafunzo.
Jamii iliyonizunguka itaenda kunufaika kwa sababu mimi nitatengeneza bidhaa zilizo bora kabisa na kuwauzia wao. Na napenda pia niwaambie na wao, itakapotokea siku nyingine fursa tena kama hii, wajitoe kwa wingi, waje wapate mafunzo haya, kwani ni mafunzo mazuri kabisa ambayo yanaenda kutuongezea kipato sisi wanawake na kujikwamua kiuchumi.
Seme wito kwa wanawake wa Iringa na wanawake wa mikoa mingine, mahali ilipo SIDO waende wakajikwamue huko, wapate mafunzo wakwamue kiuchumi.